Buka kuwa baadhi ya maafisa wa usalama nchini wamekuwa wakikodisha silaha zao kwa wahalifu. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti hii leo amepinga vikali madai hayo. Akizungumza na wanahabari, Kinoti ametetea sekta ya usalama akisema kuwa madai hayo yanachafulia jina sekta hiyo, kama anavyoarifu David Muthoka.
Katika mkutano na waandishi wa habari nje ya makao makuu ya idara ya upelelezi nchini DCI, mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti amepuuzilia mbali ripoti kuwa baadhi ya maafisa wa usalama nchini wamekuwa wakihusika katika biashara ya kukodisha silaha zao kama vile bunduki, risasi, pingu na hata mavazi ya polisi kwa wahalifu. Kinoti aliyekuwa ameandamana na wataalamu wa silaha nchini na maafisa wengine wa usalama amesisitiza kuwa hakuna silaha hata moja inayomilikiwa na vikosi vya usalama nchini ambayo iko mikononi mwa wahalifu.
We can credibly account for each and every firearm held by our officers over the said period when they are said to have been given out by the police officers.
Kulingana na ripoti iliyofanywa na kituo kimoja cha runinga humu nchini, baadhi ya maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea madonge manono kutoka kwa wahalifu wanaokodisha au kununua silaha kutoka kwao, huku risasi moja ikigharimu shilingi 1,000, bunduki aina ya AK47 inagharimu shilingi 80,000 kulingana na ripoti hiyo. Lakini Kinoti amesema chanzo cha silaha zilizoonyeshwa na kutumika katika ripoti hiyo sio kwenye idara za usalama.
In the absence of any evidence to pin this is the police officer who gave this uniform, where do you leave us?
The ballistic experts were able to examine the firearm, and they found that it has some modification or decorations. This type of firearms, we get them from the northern eastern parts, parts of Rift Valley, especially from the Castro rustling areas.
Maswali mbalimbali pia yakiibuka katika mkutano huo, ikiwemo kunakokwenda silaha ambazo polisi hunyang'anya wahalifu au silaha zilizokuwa zikitumika na maafisa wa usalama wanaokamatwa kwenye visa vya uhalifu.
And sometimes if police firearms get lost or get stolen, a report is made and investigations begin immediately to ascertain, because for firearms we don't spare any time in ensuring that we have found how that firearm got lost and we endeavor to recover it.
When the firearm has been marked for identification in court, the court now rules the manner of disposal.
Kufuatia matukio haya mawili, moja la kumulika sekta ya usalama kwa utepetevu na lingine la sekta hiyo kujiondolea lawama, je, ni nani msema kweli? Baada ya kimya cha takriban siku mbili, hatimaye sekta ya usalama kupitia DCI imekanusha madai kuwa baadhi ya maafisa wa usalama wamekuwa wakihusika katika biashara ya kukodisha baadhi ya silaha kwa wahalifu. David Muthoka, TV47, nikiwa katika makao makuu ya DCI, kaunti ya Kiambu.